Waislamu wote, naomba nimwalike Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, utuongoze kwa dua. Karibu Sheikh.
Naam. Kwa utukufu wa siku ya leo, siku ya kihistoria, niwaombe Waislamu wote walioko ndani ya uwanja huu na wanaotufuatilia Afrika Mashariki, Afrika na duniani, sote kwa pamoja nitawaongoza tusome Suratul Fatiha. Sura hiyo ndiyo ufunguo wa Qur'ani. Siri zilizomo ndani ya sura hiyo iwe kinga na hifadhi kwa nchi yetu, iwe kinga na hifadhi kwa rais wetu, iwe kinga na hifadhi kwa daraja ambayo tumelifungua leo. Biniyatil qabul wa niyati sahal wal jamal wa taysiri kull asir wa daf'ul bala wa bijalbil masalih wa bikulli niyatin salihin nawainaha wa ila hadrat habibina wa shafi'ina nuru Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. E Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa utukufu wako na uweza wako, kwa fadhila zako. Umesema kupitia kitabu chako kitakatifu Qur'ani sura ya 7 aya 11, pale uliposema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mungu ulitutaka tufanye kazi, na tutapofanya kazi Mungu wewe wa pekee utaona, mitume watukufu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataona, na waumini wataona. Mola wetu uliyetukuka, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi. Kazi hii ameipokea kwa mtangulizi wake John Pombe Magufuli, naye hakubagua, hakuchagua, hakusema kwamba aanze na yake, aliamua kuyaendeleza yaliyoachwa na mtangulizi wake. Kwa kiwango kidogo na cha chini cha 20% aliishika kazi hii inayotukusanya leo na akaendelea nayo, na leo ameikamilisha. Mola wetu, kwa unyenyekevu mkubwa mbele yako Mola uliyetukuka, rais huyu mwenye mazuri haya aliyafanya haya na mengi kuliko haya, tunamweka mbele ya kabdhi yako. Mwenyezi Mungu, muhifadhi mja wako, mlinde mja wako, mkinge na kila shari, mkinge na kila fitna, mkinge na kila uchawi. Ya Rabbi, muhifadhi mja wako, umfiche kama ulivyoificha roho kwenye mwili wa mwanadamu. Muhifadhi na umkinge kwa malaika wako watukufu, malaika wa kheri, wamkinge kulia, kushoto, juu na chini, asipatikane adui wa aina yoyote kumfikia. Mola wetu, tunakuomba wewe umlinde yeye pamoja na familia yake, pamoja na kizazi chake, pamoja na wasaidizi wake, akiwemo makamu wake wa rais Dr. Mpango. Lakini Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania tunaye rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye Mwenyezi Mungu tunamuombea umuhifadhi. Lakini mkinge na umuhifadhi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, na muhifadhi Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko. Mola wetu uliotukuka, muhifadhi rais wetu pamoja na mawaziri wake wote, akiwemo waziri mwenye dhamana ambaye Mwenyezi Mungu kambarikia yeye kuifikisha kazi kileleni, naye ni ndugu yetu Abdallah Hamisi Ulega. Mwenyezi Mungu muhifadhi na umlinde na umpe stara itokayo kwako. Mola wetu, tunaombea wakuu wetu wa mikoa wote wa Tanzania, akiwemo mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Saidi Muhammad Mtanda, ambaye anafanya kazi kubwa katika mkoa wa Mwanza kuwaleta wana Mwanza.
Pamoja. Mwenyezi Mungu uliotukuka, wahifadhi wakuu wa wilaya zote nchini Tanzania, wakiwemo wakuu wa wilaya hizi mbili, Misungwi na Sengerema. Mwenyezi Mungu, tuko mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa, tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama. Mwenyezi Mungu, vyombo hivi vinafanya kazi mchana na usiku, hawalali kwa ajili ya amani ya Tanzania. Mungu, vihifadhi vyombo hivi na endelea kuvipa uweledi kudhibiti uhalifu wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, mazuri haya tunayoyaona ni sera na ilani ya chama kinachotawala nchi hii ambacho ni Chama cha Mapinduzi, kwa ilani yake na ule uungwana wake wa kuifanya amani idumu Tanzania kwa miaka zaidi ya 60. Mwenyezi Mungu, endelea kuhifadhi chama hichi, endelea kukilinda chama hichi. Tunaviombea na vyama vingine viendelee kuwepo na kusaidia chama hichi kiweze kuendeleza vizuri mambo mazuri. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, nchi yetu imesifika kwamba ni kisiwa cha amani, na ndiyo maana furaha unaiona imetanda Mola wetu katika eneo hili. Tunaliombea bunge la Tanzania, tunaziombea mahakama za Tanzania, tunawaombea wastaafu wa Tanzania akiwemo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, kwa mazuri waliyofanya yeye na wenzake, ndiyo yanamfikisha rais wetu kupiga hatua hizi. Mwenyezi Mungu, nchi yetu ni Tanzania, ni kisiwa cha amani. Tunakuomba kwa unyenyekevu, idumu amani yake, udumu utulivu wake. Tunakuomba haya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Asante sana.